Kweli, I can't sleep. I can't sleep.
No. No.
Nikushukuru kwa kuwa umebonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia kama umebonyeza hiyo alama ya kengele utakuwa umefanya jambo ambalo ni la msingi kuungana na sisi katika uchambuzi na taarifa za kina kupitia chaneli yako pendwa ya Data Kubwa Online. Kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo alifariki siku ya Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi Machi 2021, ambapo taarifa hizo zilithibitishwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan hapo jana akithibitisha taarifa hizo za msiba. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao waliguswa na taarifa hizo za msiba, wengi wakishare baadhi ya picha kumwombea Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram kuna video ambayo ilisambaa ambapo Harmonize yeye aliweza kujirekodi video akiwa analia. Ilionyesha video akiwa analia kupitia ukurasa wake huo wa Insta story akiwa analia. Alijirekodi baadhi ya clip akiwa analia kuonyeshwa jinsi gani ambavyo ameweza kuguswa na msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa kuna baadhi ya mashabiki waliweza kukasirishwa na kitendo kile cha Harmonize kuweza kujirekodi ile video na kuweza kushare kupitia ukurasa wake huo wa Insta story, wengi wakisema kwamba alipata wapi hiyo nguvu ya kuweza kujirekodi hiyo video na kuweza kushare kupitia ukurasa wake huo wa Insta story, wengi wakisani kwamba amefanya kitu ambacho ni kiki na umeona bwana. So lakini pia Nay wa Mitego naye aliweza kukasirishwa na kitendo hicho cha Harmonize kuweza kujirekodi video hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story. Harmonize kumradhi, Nay wa Mitego aliweza kuandika kwamba hivi mtoto wa kiume unawashaje simu unaingia live na kujirekodi eti unalia, akaweka alama ya ulizo hao, yani acheni maigizo kwenye vitu serious, mnawaza kutrend tu da. It means kwamba ni jinsi gani ambavyo Nay wa Mitego ameweza kukasirishwa na kitendo hicho cha Harmonize. Lakini kumbuke kwamba Harmonize pamoja na Nay wa Mitego wamekuwa kwenye ugomvi wa muda tangu Harmonize ameweza kuingia kwenye mahusiano na Kajala Masanja. Kumekuwa na ugomvi kati ya Nay wa Mitego pamoja na Harmonize, wamekuwa wakirushiana maneno kupitia ukurasa wa Instagram kuanzia miezi miwili ambapo imepita. Kama nakumbuka pia kuna siku ambayo Nay wa Mitego aliweza kushare picha ya ex wake na Harmonize, namzungumzia Sara, na kuna baadhi ya maneno ambayo aliandika pale kumlenga Harmonize. It means kwamba kulikuwa kuna kaugomvi ambako kanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Nay wa Mitego, ndio maana hiyo picha ile kuonyesha hapo ambayo inaonyesha Nay wa Mitego akiwa amemwandikia Harmonize ujumbe huo kupitia ukurasa wa Instagram akichukizwa na kitendo ambacho Harmonize ameweza kukifanya kujirekodi video na kuweza kulia. Ni moja kati ya kitendo ambacho kimemchukiza Harmonize, kimemchukiza Rayvanny, kumradhi, kimemchukiza Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Ameweza kushare picha hiyo hapo. Lakini pia nikuombe bonyeze hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itakuja hapo ili ujihakikishie kupata zile taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.